Ndugu zangu wote, kaka zangu, dada mwenzangu, nimepata mwenzangu mwenza.
We. Huyo mwenza wa kupiga piga au anataka kukuoa?
Jamani, nisikilizeni, haya yote mnayoongea hapo sahihi, lakini hilo swala mimi nishaongea naye tushamaliza, sio tatizo. Yeye yupo tayari, kasema siku yoyote nyinyi mkisema aje hatakuja.
Kuwa makini dadangu, unajua siku hizi wanaume wanapiga piga tu. Wakipiga wanakimbia. Sasa wewe sio mtu kakudanganya tu.
Kwanza usimkatishe tamaa. Cha kwanza, una uhakika tunaweza kama makaka tunaweza tukapata chochote kitu? Wewe unajua mimi napenda kidogo nipambike.
Ngoja kwanza kidogo na mimi niongeze nyama. Mwarika kuwa. Mwarika kuwa. Mwarika kuwa. Mwarika kuwa.
Hapo sasa.
Mwarika kuwa.
Watakoma hiyo siku.
Watakoma.
Kabisa.
Watakoma.
Ila sasa baba, ngoja nikwambie. Badilisha suti.
Afu kila siku namuita baba. Kisa koti. Huyu kaka yetu mkubwa au mkoti huu?
Ila unasikia? Badilisha koti.
Mbona mimi sikwambii ubadilishe nani hiyo nguo hiyo ya njano kama unachumba
Ne.
Bana koti la baba.
Wewe sina dharau mie. Chefu. Dada naona changanya.
Mdogo wangu, na kwanza nikuulize. Cha kwanza hongera kwa kupata mwenza. Cha pili, huyo mume umempendea hela au umempendea kwa sababu mapenzi?
Kabisa.
Sijui ukapenda hela mdogo wangu, tamaa sasa hivi kuna magonjwa, angalia mdogo wangu.
Safi sana, safi sana.
Hapana dada, sijampendea hela zake.
Kweli kabisa.
Yaani ufupi sio kama nimempenda, yaani tumependana.
Kwa hela sawa.
Tumependana, tuna malengo mengi, tuna ndoto za kufika mbali.
Kwa mimi nasema alhamdulillah.
Jambo la heri.
Sasa nyinyi nendeni mkapumzike, sisi tupige tujadili.
Tujadiliane kweli.
Mjadili nini mpaka sisi kuondoka?
Sisi kwenye harusi tukitaka kushona sare na sisi anakuja mwanaume mwenzetu tunashona sare.
Tutakuwa kwa tukutunzi.
Inabidi tuvae suti.
Wewe unatakiwa utunzwe.
Naondoka.
Madera hata 200.
Sisi tunaenda.
Kuanzia sasa hivi wewe mwali. Mwali ndani ole wako zurure zurure.
Mchunge wewe.
Sasa sikie. Bwana, mila za zamani zinasema kaka mkubwa akiolewa dada yoyote, kama kaka mkubwa hajaoa inabidi mahali yote achukue aoe. Lakini sasa hivi ni kidigitali. Hayo mambo hayapo, tuyafute kabisa, uyafute kichwani.
Hayapo kabisa.
Sawa? Hapa sasa hivi kinachotakiwa ikija mahali milioni 10, ikija mahali milioni 1, 300,000, 300,000, 300,000.
300,000.
Nei, zinde kime likaunga. Haiwezekani. Mimi ndo mkubwa, lazima nizidi hela.
Kwa sababu gani?
Mimi si ndo mkubwa.
Kwa sababu gani?
Mimi ndo mkubwa.
Akiza unaleta mziki.
Ngoja.
Eti kisa
Eti ukubwa kisa kavaa koti la marehemu baba.
Hizo dharau sasa.
Nini sasa?
Kibonge hizo dharau.
Ah.
Baby, nimekukabidhi shamba hili kwa sababu moja tu, nakupenda.
Abe.
Na unajua umenichanganya sana na mapenzi wewe mtoto. Sasa nikwambie.
Hebu acha mambo yako.
Sikiliza kwanza nikwambie. Unajua familia yangu ikisikia wanaweza kaniona kweli nimechanganyikiwa. Na nimechanganyikiwa kweli, umenichanganya mtoto. Hebu kwanza gusa hapa. Oh my goodness. Na hapa tena. Oh my God. Mungu wangu mtoto wewe.
Umeshaanza mambo yako bwana, mimi sitaki.
Angalia mtoto ulivyo mama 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 mama. Ulizaliwa? Yaani ungewahi kuzaliwa wewe?
Unajua nini baby? Kila kitu kina muda. Kwa hiyo huenda tungejuana nyuma tusingependana.
Kweli.
Alafu kitu kingine mpenzi wangu, unajua gari bovu linasukumwa na zima.
Unamaanisha nini gari bovu?
No, napozungumzia gari bovu simaanishi kwamba wewe ni mbovu. Hapana.
Na nazungumzia kwamba wewe sasa hivi ni mtu mzima, huwezi kuwa na mtu mzima mwenzako.
Unamaanisha? Ah, okay. Yeah, hapo sawa, hapo sawa.
Kwani lazima uwe na mtoto kama mimi. Unajua sisi watoto wadogo tumeumbwa kwa ajili yenu eh?
Yeah, yani kweli kabisa. Yaani hapo umenifurahisha. Sasa mimi nafikiri zoezi hili limekwisha mpenzi wangu. Naomba toe mambo. Leo tutakutana wapi leo?
Umeshaanza mambo yako Mkunguni Lodge.
Mkunguni Lodge unapapenda wewe. Sijui pale unachia pale wewe yani. Bwana Kidevu.
Niambie mzee Mpwapwa.
Wewe swaiba wangu bana.
Sana.
Katika maswaiba ambao nishawahi kukaa nao nikazungumza nao vitu vya maana, wewe.
Sawa sawa.
Hakuna jambo nikalifanya pasi na wewe kujua.
Kabisa.
Hakuna kitu chochote ninachokifanya pasi na wewe kujua.
Kujua.
Sasa taarifa ya leo rafiki yangu, nimepata katoto kabichi. Unajua zangu zile?
We mzee Mpwapwa. Ya ukweli hayo mzee Mpwapwa.
Unajua zangu zile? Katoto keupe. Katoto kamejazia.
We.
Katoto kanang'ara.
We.
Katoto hapa kifoni ndio usiseme. Sasa bwana wewe, kama ulimuona huko chumbani sasa bingili bingili zake sio za masiala ndugu yangu.
Chuchukonsi. Mzee Mpwapwa,
Natamani uone lakini haiwezekani, mambo ya siri haya.
Lakini mzee Mpwapwa, umepiga piga?
Ha? Kupiga piga ndio mwenyewe.
Umepiga piga?
We, nisipige?
Lakini mzee Mpwapwa, unajua wewe ni mwathirika mzee Mpwapwa.
Una
Sasa uone kama unawaua watu mzee Mpwapwa. Kwa nini unafanya hivyo mzee Mpwapwa?
nifichie siri. Nifichie siri ndugu yangu. Sasa unafikiri nitafanyaje sasa? Nishajua lakini sasa nitafanyaje? Nifichie siri rafiki yangu bana. Haya mambo sio tena, umezungumza hata kwa sauti kubwa sije. Naomba nistiri bana.
Basi sio mbaya, tufunike kombe mwanadamu apite.
Alafu sasa tamaa zao wenyewe ndio zinaua.
Au unapiga piga. Kama unaingia unapiga piga mzee Mpwapwa.
Napiga kupiga ndio wenyewe.
Umeona?
Napiga mpaka na wewe. Sasa huyu mimi nataka nimuoe.
Unataka kuoa.
Nataka kuoa kabisa.
Kwa hiyo bwana mzee Mpwapwa, unaniambia hivyo kama yani niwe mshenga ama nifanyaje niwe MC siku ya harusi yako?
Maneno yale. Kidevu. Kwa yule mtoto sijui nikuhadisieje. Ila wewe kwangu ndo kila kitu.
Swadakta.
Si vibaya hata ukawa mshenga lakini hapana. Tutajadili vizuri hilo. Hili ni mapema sana. Nimekuita nikuelekeze.
Sawa, swadakta.
Wewe ni jamaa yangu, wewe ni ndugu yangu, wewe ni mtu wangu wa karibu. Yaani katika watu kama nilivyosema, wewe ni mtu wangu wa karibu.
Swadakta. Swadakta mzee Mpwapwa.
Siwezi nikalifanya jambo langu pasi na wewe kukwambia.
Kabisa, kabisa.
Kwa hivyo bwana, haya masuala ya ushenga na nini tutayamaliza baadaye, tutazungumza baadaye. Kwa sasa hivi nimekupa tu hiyo taarifa ujue, maana nilikuwa na furukutwa furukutwa, yani nitampata wapi Kidevu nikamuelezea.
Au sio? Mzee Mpwapwa, mzee Mpwapwa mimi nimekuelewa.
Yaani alafu si unajua mimi nikiingiaga chaka siingiaga vichaka vya ajabu ajabu. Yaani katoto kanawaka, katoto kameumbika, katoto chuchukozi mwanangu yani.
Ndio, ndio. Alafu siku zote mzee Mpwapwa, hawa watoto wadogo hawa ndo wazuri kutokana wewe mzee Mpwapwa sasa hivi wewe ni mzee. Kwa hiyo lazima upate nani kitoto kuchangamshe la mchanga.
Sasa je, alafu unaniambia eti mgonjwa. Sasa tamaa zao wenyewe bana. Kwa hiyo sasa
Piga piga. Kama unaingia unapiga piga.
tamaa mbele, umauti nyuma. Hii ni siri yako, lakini mimi na wewe umenigusia kitu cha maana kweli. Tunawaua na waua, lakini tamaa zao. Na sikiza Kidevu, nikwambie wewe jamaa wangu, swaiba wangu wewe.
Sawa, swadakta. Sawa.
Kama swaiba wangu unanifichia siri nyingi wewe. Hata hili nafikiri utalificha hili.
Sana sana. Sana mzee Mpwapwa, sijawahi kukuangusha mie.
Sasa kwa hilo nakuahidi ile shamba langu lile la pale chini pale Mkunguni pale kwa bondeni pale kwenye miwa pale kuna kama eka 1.5 pale nitakukatia
Mzee Mpwapwa.
eka moja.
Kweli?
Ndio.
Hoyo! Mzee Mpwapwa, mimi nakukubali sana wewe mzee Mpwapwa.
Na ndio maana mimi umeona eh?
Mungu kakuleta mzee Mpwapwa.
Ili hata kama kesho nikiondoka unakuwa na kumbukumbu kwamba mzee mwenzangu yule alinipa tena kwa maandishi.
Alinipa. Basi sawa mzee Mpwapwa, mimi nimekuelewa na nitashukuru sana endapo ukinipa iko kieneo.
Au sio?
Maana nimechoka kupanga, nimechoka kulipa kodi mzee Mpwapwa mimi.
Umeona eh? Ila ndugu yangu bwana, siku unabadilisha badilisha masimu. Hii nayo hii mambo yenu udalali haya.
Kawaida. Si unajua?
Hii ndio shilingi ngapi?
Hiyo nilinunua nani 150,000 mzee Mpwapwa.
No. Halo.
Sasa mzee Mpwapwa, Mimi naelekea msikitini.
Au sio?
Tutakutana baadaye.
Ah, sasa mimi hapa mimi nafikiri mimi msikitini leo siwezi kwenda kwa sababu na ahadi zangu. Kale katoto na ahadi nako nikutana nako leo.
Sawa sawa.
Kwa mimi ngoja nipite zangu hivi.
Basi baadaye.
Tunaona baadaye.
Baadaye mzee Mpwapwa.
Haya haya bwana.
Mzee Mpwapwa, mimi nakukubali wewe.
Kama mlivyopata taarifa kuhusu ujio wangu, kwa hiyo ndio nimeleta hii barua
Wewe nini unapokea? Mkono mrefu kama jini.
Bwana kaka, sikiliza nikwambie. Hiyo tunaonekana tuna njaa.
Basi basi baba karibu.
Asante sana.
Karibu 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 karibu.
Shukrani, shukrani sana.
Karibu sana babangu.
Bwana, kwanza sikiliza kabla hujaondoka.
Naam.
Kwenye humu barua kuna shilingi ngapi?
Humu kuna shilingi 100,000 tu.
100,000.
100,000.
Bwana sawa. Safi.
Safi. Safi sana.
Hapo baba umemaliza.
Umemaliza.
Baba umenena.
Sawa. Basi nashukuru sana.
Lakini baba, huyo hatuwezi tukakupa jibu mpaka tumuone huyo mwanaume.
Naam.
Tumuone huyo mwanaume ndio tupate pitisha ndoa. Waluguru wanasema mpaka tumlole.
Sawa sawa.
Kunilika?
Nimekuelewa.
Haya. Unaweza kaenda.
Basi nadhani natarajia majibu mazuri kutoka kwako.
Sawa.
Lakini baba ungekuwa unakuja wewe kuoa, mchumba mapema tu shamba na ndevu fulani hivi.
Haya jamani.
Kama Usama baba.
Asante sana. Shukrani sana jamani.
Sawa.
Kaka wanachelewa wapi wanawake hawa? Wanachelewa wapi baba? Ana ndevu vizuri lakini kama Osama.
Kama Usama. Sasa ndugu zangu, kama alivyosema Sheikh Ramadhani, umu kuna laki. Na katika laki hii wewe unakula 20, wewe 20, mimi nazidi.
Hop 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 hop. Hiyo naiona tamaa kabisa na hiyo tamaa, hiyo tamaa.
Tamaa, yaani huyu mwisho wa siku atakuja kuuza nyumba akatupa 10,000 10,000.
Hiyo tamaa. Na ukizidi jamaa kagaili unaolewa wewe.
Nani aolewe?
Kweli.
Nitakupiga ngumi mchomoko, nitakumwaga midamu kama umevunjwa chupa baa.
Baba ukitaka kuona kama mimi karate nimefuzu, jaribu kushika shati tu. Brother mwambie ashike shati.
Kiduku, kiduku. Ana mikwala, ana mikwala.
Oho, una mikwala baba.
Au nije?
Umri ushaenda una mikwala.
Nije? Nije? Nije?
Wa. Sikia bwana, tujadilini vitu vya maana.
Alafu mtu mzima.
Afu mtundu mtundu.
Tumekuweka kwenye kiti hapo, sisi tumemaanisha.
Unasikia
Sawa, sawa, sawa.
Sasa.
mtundu mtundu anataka kujiweka kaja unakuja sura ya baba.
Lakini ndugu zangu, sikiliza. Sawa, sawa, nimekubali.
Eti sura ya baba.
Sura ya babu.
Sawa, nimekubali.
Sawa bwana.
Inatakiwa huyu mwanaume tumuone ndio tupate kumuozesha.
Hilo ndio ulilokalisahau.
Hapo hiyo point.
Au sio ndugu zangu eh?
Safi. Hilo ndio
Hiyo point.
Au sio?
ulilokalisahau.
Au sio?
Alafu saa zingine ukubwa unao.
Eh.
Bwana ndugu zanguni, najua na nafahamu jambo ambalo limetuweka hapa mpaka sasa hivi tupo majumbani. Lakini na mimi nikaona nitumie fursa hii nimlete shemeji yenu hapa niwatambulisheni, nimtambulisheni kwenu kwa sababu ndo mke wangu mtarajiwa.
Yaani huyu ndo shemeji yetu sisi.
Shemeji yenu.
Na karibu shemeji, karibu. Karibu. Sema mdogo wangu unajua kuchagua mtoto kama Zuchu.
Wewe bwana ushaanza kuleta ubabu tena huo.
Mzuri.
Yaani huyu shemeji yetu sisi.
Mzuri sana. Mzuri.
Kaka mkubwa toa max hapo.
Max.
Mzuri.
Max rafiki yangu wewe.
Yaani sasa si wewe babu.
Sasa Mtenya, mimi nipo ndani kwanza.
Basi haina shida kaka mkubwa.
Kuna CD naimalizia.
Haina shida.
Kama kawaida yako.
Nipo ndani.
Sema wewe mkanda nje sijauelewa kaka.
Kaka koma.
Ndio hapa eh? Sawa sawa. Habari zenu jamani?
Salama, karibuni.
Mama.
Asante.
Kaka, huyu ndio shemeji yenu.
Msiba baba.
Huyu shemeji yetu sisi.
Huyu.
Mbona kama msiba baba? Kaka Kaka mkubwa. Kidevu.
Nini?
Baba mpokee hela. Njoo.
Kuna nini tena jamani? Nimetoka kuaga sasa hivi eh? Nimekwambia nipo zangu ndani naangalia sinema zetu jamani.
Nje kuna sinema.
Unafanya nini? Unaangalia nini?
Sinema nje kuna sinema.
Habari saizi. Za saizi.
Mbona kama mnafahamiana?
Mzee Mpwapwa.
Eh?
Mdogo wangu, what is this? Huyo ndo shemeji?
Ndio kaka.
Huyu ndo huyo?
Ndio.
Hey! Kashapiga piga. Kashapiga piga.
Ndio.
Hey! Igwe.
Higwe.
Kaka, kidevu, kidevu, kidevu.
Kakidevu, kakidevu, kakidevu. Kakidevu bwana, usifanye hivyo bwana, nani atapokea hela?
Ah. Kidevu, kidevu, kidevu.
Nani tukapokea hela wewe? Wewe ndo tushakutoa kielele, wewe ndo kielele, nyanyuka bwana.
Nyanyuka bwana. Sasa ndio hela zimekuja leo.
Tushakutoa wewe ndo kielele kaka.
Si ndio hela zimekuja leo kaka.
Eh?
Kuna tatizo kwani?
Mzee Mpwapwa, Mzee Mpwapwa.
Tulia bwana, komaa bwana, uchukue hela bwana.
Acha pressure bwana. Wewe si ndo mkubwa.
Huyu mwathirika.
Unasema?
Mzee Mpwapwa, hadi kwenye familia yangu umeingia.
Kumbe mnafahamiana.
Namjua kitambo, huyu ni mwathirika.
Unasema?
Mwathirika huyu. Jamani mdogo wangu. Mzee Mpwapwa umeniulia mdogo wangu.
We mzee, ina maana hadi mimi umeniua?
Eh?
Wewe unasemaje?
Wawili tena.
Unasemaje katoto, unasemaje? Andoro chinanga ari mwingi ari nyini kiyere.
Mdogo wangu Kiduku hadi wewe.
Shabara baba nenda kwa ruga sita mimi. Shabara baba nenda kwa ruga sita.
Jamani, tamaa zingine tamaa gani jamani?
Kiduku! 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 Ah, kaka. Hamna kitu hapa. Kiduku! Kiduku!
Jamani, Mzee Mpwapwa. Katoto amka, Kiduku amka. Jamani, Masha mdogo.
Kiduku!
Katoto amka. Jamani, Masha. Masha. Jamani, mabalai, bala gani jamani, jamani. Kiduku.
Kiduku!
Kiduku.
Kiduku!
Hey! Higwe. Higwe.